Wananchi wa kijiji cha Malolo wilayani Mbozi mkoani Songwe wametishia kutoshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa hadi hapo mgogoro wa makao makuu ya kata ulioanza mwaka 2016 utakapotatuliwa, huku wananchi wa kijiji hicho zaidi ya 133 wakimkabidhi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wa kijiji hicho kadi za CCM azirudishe wilayani. Wananchi hao wamesema wanamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli awasaidie kumaliza mgogoro huo, kwani wamekuwa wakiahidiwa na viongozi mbalimbali kutatua, lakini mpaka hii leo hawana jibu kamili kuwa wapo kwenye kata ya Msia ama Isalalo, hali iliyowafanya watangaze kutoshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
John Pombe Magufuli kama anatuonea huruma, hiki kile akipokee.
Sisi uchaguzi wa serikali za mitaa hatutafanya, hata uchaguzi mkuu hatutafanya, hata wakija kwa mabomu hatuji kukubali.
Wananchi wa Malolo hatupo tayari kwenda huko ambako wamesema makao makuu. Labda kama serikali itaamua kwamba huko hakuna binadamu, tuhamishie wanyama. Sidhani kama huu mgogoro rais anaufahamu.
Mwenyekiti wa kijiji cha Malolo amesema kuwa kutokana na msimamo ulioonyesha wananchi, yeye pamoja na uongozi wa kijiji wote kwa pamoja wamejiuzuru ili ionekane kijiji hakipo, huku mwenyekiti wa tawi la CCM kijiji cha Malalo akithibitisha kukabidhiwa kadi hizo za wananchi, ambapo amesema tayari kwa kuzipeleka wilayani.
Msimamo wa wananchi wangu, hawataki kwenda Isalalo, wanaomba warudishwe kata mama ya Msia.
Ni kweli hizo kadi zimerudishwa na zingine bado ninazo sijapeleka wilayani. Hizo nilizopeleka wilayani nilimkabidhi katibu.
Umoja TV tumemtafuta mkuu wa wilaya ya Mbozi John Palingo kutaka kufahamu nini hatima ya wananchi hao ambao wametangaza kutoshiriki uchaguzi.
Mbwa sana wanapeleka watendaji, wanawatishia, wanafanya nini, lakini sisi tulijitahidi sana kuwa wavumilivu, sababu tungeweza kutumia nguvu. Kama wanataka kurudi Msia, sasa wasubiri, kwa sababu sasa hivi hatuwezi kurudisha mchakato ukasema kawaingiza.
Usisahau kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.